Nampenda Yesu, namfurahia sana katika maisha yangu. Tunakula gombo leo. Kitabu cha Zaburi 109 yote. Neno la Mungu linasema, E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. E Mungu wa sifa zangu usinyamaze. Kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo, kuna kitu nataka kuendelea na Bwana, acha kwanza. Unaona ile pale? Kile chuma pale cheupe kilichopigwa rangi. Angalia kule. Ameleta nani? Kuna kijana anaitwa Living One ambaye Bwana Yesu alinitumia mimi kumbatiza timu zile za mwanzoni za huduma hii. Kama kuna mtu ambaye Yesu alimhudumia viwango ambavyo si vya kawaida, ni yule kijana na mke wake. Ukienda kule Dar es Salaam ukikuta viti asilimia vivi vilivunjika vunjika na kupasuka, ni yeye. Yale maroho machafu yaliyokuwa ndani yake yalimtumia kupasua viti vyote. Mke wangu akamwambiaje baada ya kufunguliwa, kumbuka kurejesha hata hivi vitu nunue, ili kumkomesha shetani aliyekuharibia. Wakati huo alikuwa hamuelewi. Ndio lile kundi ambalo lilijengewa pap kwa sababu ya Zaburi 109. Hawakumuona Yesu ndani yangu, walimuona Alista. Wamesema, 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 wamesema. Mimi sina shida nao. Lakini huyo kijana ni katika wale ambao wametoka, kila akifanya shughuli yake lazima akumbuke hapa. Japo yuko kule. Kwa hiyo ametoa sadaka yake. Kuna vitu vingi amefanya kwenye hii kanisa. Ukienda kule kuta si magrili yale katengeneza yeye kwa gharama yake kiasi fulani, punguzo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jana mama akawa ananiambia, anasema kila akikaa anasikia roho inamshtaki, roho inamhukumu. Huko aliko ana baba mwingine wa kufikia. Bwana Yesu asifiwe, ana baba wa kufikia. Sasa baba wa kufikia na mama wa kufikia bado hawamtoshelezi maziwa. Fuga mbuzi alafu mbuzi wako akifa alafu mpeleke mbuzi mwingine ananyonyesha alafu anyonyeshe. Bado kambuzi katakuwa kanapigwa pigwa mateke. Nimemwambia mama, mke wangu, kama bado anasikia kufanya kazi, tuna madirisha tunataka kuweka. Angalia anafanyaje. Yuko kule lakini moyo wake uko huko, yeye na mke wake wako huko. Ila kwa sababu ya Ajomire, kabila lao limemkamata. Wameenda wote kule. Wamefuata ukabila. Hii nitasema mpaka dunia inaisha. Hata kama wataniona dunia nzima, mimi siogopagi. Kwa sababu nisipowaambia leo, wakiwa kaburini watanipiga makofi kama watapata nafasi ya kuniona. Kwa nini baba hukutuambia? Kule aliko hakuna malisho, na kuna wengine maoni leo hapa wanaenda huko, bado wanaenda huko, wanaenda kule, wanaenda huko, wanaenda huko. Mimi naangalia tu. Najua sihangaiki nao. Mimi nilipanda, anayemwagilia ni mwingine, anayekuza ni mwingine.
Amen.
Ni sawa, lakini angalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikupa ushuhuda huyo kijana na mke wake, alafu unaambiwa hayuko hapa, utalia wewe badala ya mimi. Nikikupa ushuhuda, tukimaliza ibada, labda kama tupata nafasi, mke wangu anaweza akazungumza. Sio vizuri, lakini ili usikie hivi ni nini ambacho kimemuondoa hapa yeye na mke wake. Kwa sababu waliona Alista, walimuona Alista akiwa uchi, walimuona mtupu, waliangalia madhaifu yake, hawakuangalia kile alichowekwa ndani. Nilichopewa mimi, kesha, omba, Bila nguo, nenda makaburini, kufa, funga siku 100 milioni, huwezi kufika. Sijidharau na kiasi hicho, kwa sababu mimi sikumchagua Yesu, Yesu alinichagua mimi. Akanitoa huko alikonitoa. Simtumikii Yesu Kristo kwa sababu ya mazoea, kwa sababu hata walimu wangu walikuwa wanamtumikia Yesu, walionifundisha, wengine walishaacha kazi ya Kristo. Wananishangaa, bado upo? Ambia mimi sijaacha. Ambia sisi tungeshakufa, wewe unakutana nayo, tungeshakufaga. Mtoto wako anajinyea, unamfuta, unamsafisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipambana sana katika maisha yangu baada ya kumjua Yesu, mama yangu asipotee. Lakini dini na madhehebu yamembeba, siwezi kuzuia. Nilipambana baba yangu amjue Yesu, amalize na Yesu, lakini dini na madhehebu ziliwabeba. Mimi sina dini, sina dhehebu, nina Yesu anaishi ndani yangu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala ya upendo wangu, mstari wa 4 Zaburi ya 109, wao nishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu. Wako kazi yao ni kuchunguza mabaya ya wahenga. Walisema ukimchunguza kuku humli, lakini ungejua kusanacho kinachotengeneza asali usingekula kabisa. Nyuki anatafuta vitu vingine, ukiviona uji kule ile asali. Na ndio maana manabii wanadhiri wa Mungu walikatazwa kula asali. Soma zuri Biblia, Samson aliambiwa usile. Sasa hapa nikisema hivi mama tena anaanza kwenda kujiuzuru, anasema sasa nitakuwa situmii tena asali. Wewe sio mnadhiri wa Mungu. Aliposema mtakula nchi ya maziwa na asali, juzi akawa ananiambia tusinywe hata maziwa ya ng'ombe, tumeambiwa maziwa ni kwa ajili ya ng'ombe tu na mbuzi. Nikamwambia hiyo dini ya shetani. Mungu aliposema nchi ya maziwa na asali alikuwa na maana gani? Maana angalieni, kuna mapokeo yanakuja pia ya kishetani. Utaacha kula vyakula bora kwa sababu umeambiwa usile, kama tulivyokuwa ambiwa zamani wakina mama wakila mayai na maini watoto wao watazaliwa na vipara. Mimi sijaona watoto na vipara. Mtoto anazaliwa na vipara. Chenzi tu na ujinga tu. Si ndio mzee Msafiri Simon? Mimi lazima na mama Getruda ananielewa. Wengine wanaweza kawa anaona kama naagiza sinema. Sisi tumezaliwa miaka hiyo. Katikati na mwisho miaka hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa wakichunguza madhaifu yako, lakini wao hawajioni. Kwa kadri mtumishi aliyesimama madhabahuni ambaye amepewa nguvu na Mungu, kama amepewa kiwango cha ulimwengu, vita yake ni ya kidunia, sio ya kitoto, ya ulimwengu. Kwa hiyo ukiona udhaifu wake mmoja, usihangaike nao. Kama unaweza kumwombea, muombee. Mimi nimeshawahi kukataa mara kadhaa, nikamwambia Yesu, mimi mbona ni mdhaifu na mapungufu haya? Na akaniambia wewe katika udhaifu wako natukuzwa, ili yeye abaki kuwa Alfa na Omega. Akaniambia kuanzia Adam mpaka Paulo wote walikuwa na mapungufu. Musa alikuwa nayo, Elia alikuwa nayo, Elisha alikuwa nayo, wote walikuwa na mapungufu yao. Anasema ili yeye abaki kuwa mkamilifu. Anayetukamilisha sisi ni yeye. Kwa kadri tunaposogea kwa karibu naye ndio anatuwezesha. Weke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Mtu wa namna hii hata akiomba sala yake haifiki kokote. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atoe mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyonavyo, yani huyu dalali. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake wakaangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbuke mbele za Bwana, na dhambi ya mama yake isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani, kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na muhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Kuna watu wa namna hii, na Biblia inapoongea hivi haizungumzi na mtu ambaye yuko nje ya kanisa, inazungumza ndani ya kanisa. Kama unanisikiza popote katika hii dunia, uko karibu na mtumishi yote na mpako mafuta yote, awe ni mwalimu au ni mwinjilisti, kuhani, mtume au nabii, jitahidi kuwa makini naye sana. Kama unaweza, Afadhali ukae mbali naye kuliko kumzoea. Awe ni mume wako au ni mke wako au ni mtoto wako, mtu yote ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu aliyeitwa. Kwa sababu ukiona udhaifu wake alafu ukauchukua ukaushadadia, watoto wa mjini wanasema, ukausema vingine, itakugharimu sana. Miriam dada yake na Moses, Musa alimsema kaka yake, mdogo wake, wewe kwani wanawake wote hujaona huku nani Israeli? Alafu mimi nashangaa, mimi siona Miriam alikuwa na mume gani, hakuwahi kuolewa. Lakini anamsema mdogo wake, kwa nini wao Mkushi? Aliposema vile akapata nini? Ukoma. Siku 7 akakaa porini nje ya mji ili atakaswe. Kusema tu vibaya, si mdogo wake, lakini alihukumiwa. Sasa kuna wangapi wana ukoma ambao unakula ndani bila kujijua leo? Kwa sababu ile neema ya Kristo iliko pale. Wengi waliotoka kwenye madhabahu ya baba yao wa kweli hawajaweza kufanikiwa kwa chochote. Wale wajanja ndio kama hivyo wanajaribu kupeleka, wakipeleka mara leo nimeleta baba, nimeleta sukari, mama nimeleta sukari, mama nimeleta hivi, analeta, nimeambiwa nilete sukari kwako. Sio kwamba nini sukari hatuna, ipo. Huyu hapa anajua mke wangu, shaletewa pale sukari. Na kuna siku niliwajibu kwa hivyo, nikamwambia nataka mrudi tumalize pamoja safari na Kristo. Wakienda kule wanaona madhaifu, haoni mazuri ya Mungu. Kwa sababu hata kama mimi nimekuombea ukafunguliwa ukapona, si mimi naye kuponya. Neno la yule aliye ndani yangu ambaye ni Kristo ndio linalokuponya. Kwa hiyo rudisha fadhila kwake na mheshimu huyo. Mimi ni takataka tu. Pasipo Yesu mimi I am nothing, si chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuendelee. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao. Mstari wa 15 duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata, na kubariki kukawa na mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingia moyoni mwake kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washtaki wangu toka kwa Bwana. Ndiyo malipo ya washtaki wangu toka kwa Bwana, na ya hao wanaoisingizia nafsi yangu mabaya, wanaoisingizia nafsi yangu mabaya. Na wewe Bwana Mungu, Bwana unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe. Kwa maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Ninapita kama kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige. Magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa laumu kwao wanionapo tikisa vichwa vyao. Wanatikisa vichwa. E Bwana Mungu wangu nisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako, na wakajua ya kuwa ndio mkono wako wewe Bwana umeyafanya hayo. Wao walani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaibishwa. Wameondoka wao wakafanya. Bali mtumishi wako atafanya, atafurahi. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, na nitamsifu katikati ya mkutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa muhitaji, amwokoe na wanaoihukumu nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu li hai. Haleluya.
Amen.
Usizani kile unachoongea pembeni na wengine kuteta, Yesu anifikishie. Ananifikishia. Sasa nikifika nasema hata huyu. Hata huyu. Alafu baadaye nasema okay, sawa. Lakini mimi nasemaje? Nimemsamehe.
Amen.
Nimewasamehe.
Amen.
Naombea rehema kwa Yesu Kristo, kwa kuwa hawajui wanayoyafanya.
Amen. Amen.
Nimewasamehe. Natangaza msamaha kwao siku zote za maisha yangu.
Amen.
Haijalishi wananena mangapi mabaya juu yangu, yawe ya kweli yawe ya kuzushiwa, nimewasamehe. Ninaombea rehema kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nikiwa hapa katika madhabahu leo alfajiri, ananiambia vitu vingi vizuri. Vile ambavyo nimefundisha Yesu wafanye, watu wafanye, wameshindwa kufanya, Yesu anaenda kunitumia kufanya katika viwango vya kipekee sana kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Yesu Kristo anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa najihakiki, huwa najichunguza. Hivi hivi haya maisha ni sawa? Haya maisha sio?
Maisha ni sawa. Maisha ndio. Maisha sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia raha sana kumjua Yesu, ila namaliza kwa kishindo kwa ajili ya utukufu wake. Kwa kishindo. This church, hii kanisa, kuna taratibu ambazo zitakuja. Atakayeweza atabaki, asiyeweza mlango ule pale. Azungumza bila uoga. Naanzia mwezi huu wa 6 kuna mabadiliko ambayo Yesu ameniambia niyafanye kama nataka kwenda mbinguni, niyafanye. Ni magumu lakini nitabidi nifanye. Sitaki mzaha. Nilimwambia hata mke wangu, ukiona tofauti chapa lapa, niache na Yesu wangu. Waishaona kaburini, hata tukifa sasa hivi pamoja hapa tutakuwa kaburi jeneza moja. Sijui labda kama limeanza jipya ile miaka hii. Kila mtu anaingia, alafu kila mtu anaishi. Yaani hatuwezi kukata roho kwa pamoja pale pa. Kuna mmoja atawahi, kuna mmoja atachelewa. Lakini baada ya hapo unaenda wapi? Alista alishakufa, anaishi ni Kristo ndani yangu. Twende kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15. Andika hiyo, ni somo hili hilo. Usishangae. Kule nilikuwa nasalimia, tunafungua kinywa. Injili ya Yohana sura ya 15 yote. Sasa pale Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kilichoandikwa pale kama alivyonisaidia mimi. Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 yote. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo, karibu katika ibada hii, katika ukuu wako na Roho wako Mtakatifu. Saidia nafsi na roho na mwili kila binadamu anayefuatilia popote katika uso wa dunia, akajifunze na akaokolewe na akaponywe. Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu Kristo anajifananisha na mzabibu. Tafanya mpango wa kupanda katika maeneo ya makanisa yetu nayo tuwe na mzabibu. Kuna wengine hata hawajui. Hasa wanaokaa mikoa kama hii hawajui. Kwa hiyo tutaupanda siku moja, nafikiri unaweza kuupanda ukawa unaonekana na ukaishi. Yesu Kristo amesema yeye ndiye mzabibu, lakini baba yake ambaye ni Mungu ndiye mkulima, mwenye shamba ni Mungu. 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Sisi wote ambao ni watumishi, waumini au kondoo ni tawi, shina ni Yesu Kristo. Tufanye tunavyoweza kufanya, tubarikiwe tulivyobarikiwa, lakini sisi tukitoka kwenye tawi tumekufa. Na anasema lile tawi linalozaa, maana yake linalotenda kile ambacho Yesu anataka tufanye, yeye mwenyewe huja akalisafisha. Kusafisha maana yake ni kuondoa maoteo yanayozunguka kwenye ule mzabibu, ili uendelee kuzaa na kuzaa na kuzaa. Na anaupalilia. Kwa hiyo kama yuko leo umeokoka, unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, haujazaa hata tunda moja, Yesu atakuja kukukata na kukuondoa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yaani wale ambao wamelisikia ile neno wameshasafishwa, hakuna magugu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Binadamu yeyote, haijalishi Mungu amembariki kiasi gani, haijalishi Mungu anamtumia katika vipawa na karama za namna gani, akitoka ndani ya neno la Kristo amekufa, ingawa anaonekana yuko hai. Na leo hii sehemu kubwa ya hao watu wapo ndani ya nyumba za ibada makanisani, wamemwacha Yesu Kristo, hawana Yesu tena, wana Yesu mwingine wa bandia. Wanaonekana wako hivyo, na watu wako nyuma yao wanaofuata na wanaamini kwamba wako na Yesu, Lakini hawako. Ni kwa wale ambao ni wakulima wanaweza kunielewa. Unaweza ukawa umepanda mahindi, umelima mahindi, na kando ya muhindi likatokea jani linalofanana na muhindi. Usipoangalia utalipalilia lile kama hujui, ukakata muhindi. Waliopanda mpunga pia wanaweza kunielewa. Umepanda mpunga hapa, wakati mpunga unaota, kuna mpunga mwingine unaweza ukaota unaofanana na huu. Usipokuwa makini utaungoa ule mpunga ukaacha mpunga, ukaacha gugu. Kwa hiyo kuna matawi yanaonekana ni mazabibu, lakini ni mazabibu pori, feki. Na leo yako mengi katika uso wa dunia. Sasa ili uweze kujua, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakwambia ili si tawi la mzabibu original, genuine, hili ni feki. Awe askofu, awe mtume, au nabii, awe mwalimu, au mwinjilisti, awe kuhani, cheo chochote utakachojiita, jiulize mimi mtumishi wa nani, unaweza ukatambua hiki sio kitawi cha mzabibu. Lazima tawi la mzabibu likae ndani ya mzabibu. Lililo nje ya mzabibu ni feki. Waliolima kahawa wanaweza kunielewa. Kahawa unaweza kukuta umeota mkahawa afu pembeni kuna kingine kimejiotea hapo, sio. Wale wakulima wanakuja na kamkasi wanakata, wanaondoa kile. 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana yake lazima ukae ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo maana yake nini? Ni kuishi neno lake. Ni kuishi neno lake, kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Lakini leo wengi wameikumbatia dunia. Dunia imeingia ndani ya mioyo yao, nafsi zao na roho zao. Dunia ndio inaishi. Kristo alishatoka. Kuna matawi feki mengi ya mzabibu. Leo naongea na kanisa, naongea na watu wanaosema wanamfuata Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao, lakini ni matawi pori ya mzabibu. Anasema ukiwa nje yake Yesu Kristo huwezi kufanya chochote. Sasa wengi wako nje, ingawa kwenye vinywa vyao wanakiri wanaye Yesu, ingawa wengine wananena kwa lugha, wanatenda ishara miujiza inaonekana, lakini ukweli kabisa hawako ndani ya Kristo, hawako ndani ya mzabibu. Wamemkataa Yesu, wamemkataa na aliye mwenye shamba lake ambaye ni Mungu. Wako nje. Siongei na mataifa walio nje, naongea na kanisa la leo.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen. Kuanzia muonekano wa nje, mavazi hayo mnaita marembo, mimi naita kujikarabati na kushindana na Mungu, kupingana na kila alichoumba Mungu, yako nje kabisa ya utaratibu wa Mungu.
Amen.
Unajua leo ukifanya haraka huwezi kumjua huyu ni Mmasai. Sababu watu wengi wanavaa, wanajifunika zile nguo shuka za Kimasai, karibu watu wote. Limekuwa ni vazi la kila mtu. Sasa na wokovu umekuwa hivyo hivyo. Kuna watu wamevaa mavazi ya wokovu lakini sio hawajaokoka, hawana mpango na mbinguni. Na wameingia kwenye nyumba za ibada. Haijalishi mnaita kanisa la kiroho, la kimwili, la kinafsi, mnajua wenyewe. Kuanzia mavazi nje ni ya dunia. Muziki unaopigwa kanisani sehemu kubwa ni wa dunia. Uchezaji dunia. Ukiangalia DVD au video zao dunia. Ni lazima ukapige picha kwenye hoteli ya kitalii. Ni lazima ukapige kwenye magari ya kifahari. Mimi unayeongea na wewe, mimi ni producer, mzalishaji wa vitu hivyo, film na music. Kabla sijajua Yesu nilifanya hizo kazi. Nilichokuwa natengeneza nilikuwa nataka ambacho hakuna mtu mwingine amewahi kufanya. Nikiona kinafanya nilikuwa naacha. Na nilikuwa napenda kutengeneza kitu ambacho kenye ukweli, sio cha kuigiza, cha uongo. Lakini leo mimi napataga shida, unasikia nateseka, alafu unamwona mtu yuko kwenye gari la kifahari. Unateseka kwenye gari la kifahari, nguo na mavazi yote, unapelekwa tena saluni, unafanywa makeup, unaonekana mwingine. Tunajua wewe rangi yako ni brown, maji ya kunde, lakini tunakuangalia tunakuona pale Mwarabu au Muhindi. Aliyewaambia weupe ndio wazuri ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Sijasema kwamba hawako wazuri, wako, lakini kwa nini ndio ujifanye hivyo, ujichubue, ujikoroge mpaka unakuwa kama si tunda gani? Wako wanaume, wako wanawake wanafanya hivyo.
Amen.
Alafu wanasema haina shida. Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mume wake. Sasa kama hajaolewa hiyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoweka wigi au unapoweka dawa kwenye kichwa chako, kwenye nywele, huyo anakuwa nani? Ndio Mungu wako huyo, ndio Bwana wako huyo. Anakukandamiza na kukuelekeza ufanye usiotaka kufanya. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mtu asipokaa ndani yake Yesu Kristo, Bwana anasema watu walitupa huko nje. Wako watu wengi wameshatupwa na hawako ndani ya Kristo, wanajidanganya wako ndani ya Kristo, lakini walishatupwa nje siku nyingi.
Amen.
Kwa sababu ya aina ya maisha wanaoishi ambayo wameyapasisha na kusema kwamba hii ndiyo yetu. Namshukuru Yesu aliyenionyesha ufunuo mara kadhaa. Mbinguni kuko tofauti unavyofikiri wewe. Wanaoingia kule ni wanaofanya mapenzi ya Mungu tu.
Amen.
Mtu mmoja nilisikia ushuhuda wake, alikufa. Alipokufa fariki, mchungaji wake akasema hapana, sikubali, huyu bado namhitaji. Akaomba, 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 akafufuka yule. Bwana Yesu asifiwe. Alipofufuka akakumbuka alichoambiwa kwenye kule alichoonyeshwa. Akamwambia, sikilizeni mchungaji, kanisa hili lote nimelikuta kuzimu isipokuwa wewe tu. Na mimi pia nilikuwa kwenye moto, uliponiombea nikatolewa huko, nimerudi. Unajisikiaje? Unajisikiaje ambao mko hapa, mtu anafufuka alafu anasema kanisa hili lote liko kuzimu, linaungua, isipokuwa mchungaji tu peke yake. Sasa nisikilize. Yule ndugu unatarajia baada ya kufufuka atafanyaje? Sasa atakuwa mtakatifu? Ni mzinzi, ni mshirikina, ni muovu kuliko unavyoelewa mpaka leo. Na anaendelea kusali hiyo kanisa. Hivi unafikiria kifa safari ya pili, yaani ule moto unaochomwa na shetani hautakuwa tofauti na wako wake? Unajua kwenye hukumu wewe kuna tofauti, kuna mateso ya kupitiliza ujue.
Amen.
Mbinguni pia kuna madaraja kule. La kwanza, la pili, la tatu, sio la ngapi, unategemea umeenda wapi. Lakini ni lazima ukubali kufa leo duniani kwa ajili ya Kristo, kuua vile vyote ambavyo vinashawishi kwenda kinyume na Yesu Kristo.
Amen.
Muombe sana Roho Mtakatifu akupe macho ya roho kupate kujua kwamba hiki cha kugusa, hiki hata usiguse.
Amen.
Saa nyingine hata familia unaweza ukajinasua kwayo. Tulikwenda kwenye msiba jana, tukauliza mbona siku hizi mnajitenga sana? Unaweza kumwambia, yani kuna wakati inabidi ujitenge kwa usalama wa maisha yako ya milele kuliko kukua karibu na ndugu zako kuwapendeza alafu ukaikosa mbingu na wote mkaikosa mbingu.
Amen.
7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ni lazima mkae ndani ya neno lake. Maana yake mkae ndani ya Kristo Yesu. Yesu Kristo awe anaishi pamoja na wewe katika maisha yako. Haijalishi unaishi Sodoma na Gomora, lakini Yesu aishi ndani yako. Sodoma na Gomora aliishi Lutu na mke wake na binti zake wawili. Kulikuwa na shughuli za uovu uliokithiri, uasherati uliokithiri, uzinzi uliokithiri. Lakini Lutu na mke wake na binti zake walikuwa salama. Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye dunia ambayo imevurugwa kiasi hicho kwa kusema inaenda katika haki za binadamu, uhuru wa kujiamulia, demokrasia mpaka kanisani, kitu ambacho hakiwezekani. Uhuru uliopitiliza ndani ya nyumba za ibada. Yesu hataki hicho kitu.
Amen.
Kuna watu wanasema huwezi kufundisha Agano la Kale, limepitwa na wakati, tunataka tuone Agano Jipya. Wewe unayesema hivyo, shida iko kwenye kichwa chako. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo bado Yesu anatajwa, uwezo wake na mamlaka yake.
Amen.
Na udhihirisho wake. Yesu bado yupo. Ninyi mkikaa ndani yangu, ambaye mtakalo nanyi mtatendewa. Juzi nilisoma vitabu vingi kuliko wakati wote kwenye maisha yangu. Nilikaa mahali nikasoma, nikawa msimulia mtumishi Frank, ambaye bwana leo nimesoma vitabu 9 kwenye Biblia. Sikusoma, nilikuwa naongozwa kuanzia cha kwanza, cha pili, cha tatu, pap 9. Hapa kuna watu hapa sura ya kwanza moja tu hajawahi kumaliza. Alafu unasema unampenda Yesu. Mimi nimepiga 9. Kwa hiyo nikipiga mara mbili, mara tatu Biblia imeisha. Au hujui? Kwa hiyo nina muda huo nasikia ananiambia leo sitaki uombe, sitaki kufanya shughuli zote. Leo utakuwa baba wa nyumbani, kaa hapo nyumbani. Funga simu zako, kila kitu, hamna kuongea na simu. Nafunga kabisa. Ninyi hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ili tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo lazima tukae katika neno lake siku zote. Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. The very important thing in your life is this. Cha muhimu sana katika maisha yako ni hiki: kujua amri zake Yesu Kristo Mungu Baba na kukaa katika amri zake na kuishi siku zote za maisha yako, ndipo utakapoona baraka za Bwana na ustawi. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yangu itimizwe. Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa rafiki zake, kwa ajili ya rafiki zake. Umeelewa? Sasa unaweza ukakuta ndani ya familia moja watu wanasigana, wanachukiana, mtu na dada yake wanachukiana, mtu na kaka yake wanachukiana, mtu na mdogo wake wanachukiana. Sio sawa. Inaanzia huko chumbani, mkija kanisani mnajifanya kuigiza mnapendana, lakini kumbe tangu ndani mume na mke hamuelewani. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo Yesu anatuambia tupendane. Upendo huu ni Kristo. Maana yake pasipokuwa na upendo maana yake Yesu hayupo. Pasipo na upendo maana yake Mungu hayupo. Kwa hiyo upendo uanzie tangu huko nyumbani. Wapendeni hata wale ambao hawapendi, wabarikini hata wale wanaowalaani. Kwa hiyo utashangaa, mimi Gombo Dar es Salaam, mimi Gombo Kidimu. Nani alikwambia sisi tuko tofauti? Moja. Na ndiko tunakoenda kufanya sana. Nasema nikitoka hapa naenda huko, naambia moja. Utaki njele pale. Mimi sitaki kusikia sisi Gombo Dar es Salaam, sisi Gombo sio Geita, sisi Gombo sio Bukoba. Hiyo sitaki. Hatuna tofauti, tuna Yesu mmoja, hakuna mayesu wawili. Mimi wa Apollo, mimi wa Kefa, sitaki kuona hiyo. Mfumo wote ambao Yesu ametuelekeza kuufuata ndio tutakaofuata. Kwa hiyo kanisa leo nashangaa, mimi nasali sehemu fulani, mimi nimeokoka sio adha. Sasa hiyo kanisa moja imeshakugawanyika. Hawa majirani wa kanisa wengine wako tofauti na sisi. Kuna wengine hapa tunajua sasa leo wameokoka, ukiwapa salamu za ukiwasalimia hawakujibu. Wanaona wao wana Roho wao Mtakatifu, wana Yesu wao tofauti. Na wengine wanaona kama sisi tumevurugwa. Uvaaji wetu, uonekanaji wetu, wanapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We have, lazima tufanane na wana wa nuru, sio wa giza. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ili uwe rafiki wa Yesu Kristo, lazima ufanyeje? Uyafanye yale anayokuamuru, sio anayekuomba, anayekuamuru. That is order. Ni amri, ni agizo. Kanisa la leo halitaki kufuata kile ambacho Yesu aliamuru. Wametengeneza mifumo yao inaitwa haki za binadamu. Kanisa letu litaenda hivi mfumo. Je, uko ndani ya neno au nje ya neno? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rafiki zake kama mnajua, Yakobo, Petro na Yohana. Lakini kuna mmoja alikuwa the best, anaitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kawaida kama umesoma Biblia vizuri. Kuna kipindi anajitenga na wale watatu tu, wengine anawaacha huko. Sio kwamba wengine hawana kitu. Hii ni uumbaji wa Mungu alivyo, anafahamu katika wanafunzi wake watatu wana afadhali. Alafu kuna mmoja ndio amewazidi wote. Petro akamwambia, huyu naye vipi? Nikitaka awepo hata nitakaporudi mara ya pili na kuhusu. Jamaa ikabidi achoke. Wacha nifuate. Yuko msalabani, anambia Yohana, mtazame mama yako na mama mtazame mwanao. 17. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Hakikisha kwenye maisha yako unapanda upendo na sio faraka, na sio fitina, na sio uzushi. Wale ambao tulikuwa nao alafu wakatoka, alafu bado unashirikiana nao, unadhani watapanda nini kwako? Ni chuki, ni uovu, ni fitina, ni faraka, ili na wao wakutoe huko. Usishirikiane na watu wa namna hiyo kabisa.
Amen.
Niwaambie katika jina la Yesu Kristo, tangu niliposema Yesu ndiye njia, kweli na uzima katika maisha yangu, sikuwahi kuwatangazia rafiki zangu wa zamani ondokeni. Walijiondoa mmoja baada ya mwingine wenyewe. Wale wengine nikikutana nao kwa bahati mbaya au nzuri katika matukio fulani, hawaongei na mimi kwa lugha zilizokuwa tunaongea mwanzo.
Amen.
Tena wanafanya kutafuta ni neno gani waongee na mimi. Wako wengine bado wako ndani ya Kristo, niliwaacha kwenye hayo makanisa ambayo tulitoka huko. Wanasema hivi, na hata kama watanisikia na kuniona kokote duniani, sijiinui. Wanasema Allister sio yule tunayekufahamu. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Utukufu unarudisha kwa Yesu Kristo kama wameona hivyo. Sio mimi, ni yeye. Amenipa bure.
Amen.
Lakini iko thamani aliona kwamba naweza kubeba au kuvaa viatu alivyovaa Yesu.
Amen.
Ingawa vinaweza visinienee, lakini kwa nafasi aliona kwamba Allister utanitumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, katika zama zinazokuja kuanzia leo kwenda mbele, si hapa, si hizi nyumba mbili tatu, ulimwengu utajua ya kwamba Yesu ni yeye yule jana na hata milele, na bado ana watumishi walio wa kweli wanaosimama, walio tayari kufa, kutoa uhai wao kwa ajili ya Kristo. Wapo. Inaenda kudhihirishwa, inaenda kudhihirishwa, inaenda kudhihirishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kwa hiyo ni lazima ulimwengu ukuchukie. Ikiwa unatembea katika amri, sheria na hukumu za Mungu aliye hai, ni lazima ulimwengu ukuchukie. Kwa sababu wewe na mimi si wa ulimwengu huu. Kwa nini tuwe sawa na wao? Alafu nataka nirudie tena, mimi sio zumbukuku, ulimwengu uko huku, najitambua. Nafahamu this is the devil, hii ni shetani. Nafahamu this is the right, hii ni nuru. This is the Christ, huyu ni Kristo. Hii sio njia salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize unayenisikiliza kokote uliko. Mtoto wako chini ya miaka 18 au kuanzia miaka 18 kwenda chini, mada anakaa kwenye boma yako, hakikisha anamjua Yesu kuwa ni nani kwenye maisha yake. Hakikisha anamjua Yesu ni nani kwenye maisha yake.
Amen.
Mke wangu huyo hapa haelewi kwa nini watoto wetu tuliwasomesha shule nyingi za duniani, lakini mwisho tukaambiwa tuwapeleke shule ambazo ndani kuna kanisa, kuna ibada, kuna neno la Mungu. Yaani moja ya vipindi ambavyo kwenye hizo shule wanataka hawataki, na adhabu inatolewa kama hujahudhuria kipindi cha neno la Mungu. Maadamu wanaitumia Biblia hii, haijalishi wana silabasi zao za kidhehebu, lakini neno la Mungu lile lile, watanyooka.
Amen. Amen.
Na wakirudi hapa, kama walikula matango pori, sisi tunayasafisha yote, tunawapa. Kuna sijui Mama Gertrude ananielewa na mzee Simon, kuna dawa tulikuwa tunapewa sisi wakati wa utotoni, sijui leo ipo, tunaita kastroli. Yaani mama yangu alikuwa ananipa, wakikupa ile utayarisha siku hiyo mpaka tone la mwisho. Eti wanasema wanasafishaga matumbo. Sijui unafahamu Emmanuel. Kuna dawa ilikuwa tunapewa watoto, unakumbuka?
Kwa hiyo watoto wetu wakirudi kule tunawapa castrol, mimi na mke wangu tunakupeni castrol, tutakuwa nanyi kipindi cha likizo kuhakikisha kama kuna matakataka umepewa kule, yote yanakuwa draining, yanatolewa kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Likizo sio kumwambia eti kamtembelee shangazi, kamtembelee, anaenda kuongeza matango pori mengine usipoangalia huko. Kaa naye. Shuleni ilikuwaje? Hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Okay. Tunaanza maombi ya toba upya. Vunja vunja kuharibu hata mpaka kipindi cha likizo kinakaribia kuisha, sasa naenda shuleni. Haleluya. Shetani kila leo anatafuta mtoto mmoja ampeleke kuzimu. Na wengi washapelekwa huko, wakiongoza watoto wa viongozi na watumishi wote. Wamepelekwa kuzimu. Kwani Kaini ameenda wapi? Fikiria dunia walikuwa wao tu wachache, lakini kaenda wapi? Aliambiwa dhambi iko mlangoni mwako, kimbie. Baada ya kuikimbia kaifuata. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa namna yote, kama watu wengine wanakuchukia kwa sababu ya Yesu uliye naye, usiwe shaka. Endelea kumng'ang'ania huyo Yesu, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mwenza wako, hata kama ni nani katika maisha yako anakuambia hii sio Yesu, mwambie mimi huyu ni Yesu aliye hai wa Nazareth aliye hai. Wako wapi wanaojua kupiga hata makofi kwa vigelegele kwa ajili ya Bwana? Haleluya, nasema katika jina la Yesu aliye hai. Dini au dhehebu haitakupeleka mbinguni. Askofu ama mtume au nabii hatakupeleka, kardinali hatakupeleka, papa hatakupeleka, ila Yesu Kristo ndiye mwenye funguo za ufalme wa mbinguni. Yeye pekee ndiye tunatakiwa tumfuate katika roho na kweli.
Amen.
Mitume wote walikufa wakalala, lakini Yesu yu hai, alikufa akafufuka, katika jina lake Yesu Kristo pekee. Haijalishi what the people say about Jesus. Haijalishi watu wanasema nini kuhusu Yesu Kristo, mwambie Yesu kwangu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme, kwangu ni Baba, kwangu ni Mungu aliye hai. Huwezi kunibadilisha kwa hicho, ninaamini, itabaki kuamini. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Shout hallelujah, piga hallelujah. Likumbukeni neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Hawamjui yeye aliyenipeleka mimi Allister, hawamjui. Ndio maana wanapingana na kila kitu. Kila nitakachokisema wata criticize, kila nitakachokisema wanajaribu kuweka unajua, lakini hapa mtumishi hivi nikamwambia, mimi ninachoongea Baba, mimi mnatafuta mtu wa kuongea naye awape habari za Baba. Mimi Baba anaongea na mimi direct, not indirect. Yesu anaongea na mimi moja kwa moja.
Amen.
Sipitii kwa care of. Na ndio maana mtu anaweza kanajia, Bwana amesema mimi kuhusu hiyo, mimi nakusikiliza. Umemaliza eh? Amena. Hii sio. Kama ndio nitakwambia ndio. Alafu sikwambii tu ndio au hapana kwa maneno yangu, alafu nachukua Biblia hapo ambaye tufungue hapa, tufungue pale, tufungue pale. Ukiwa kunielewa utapona. Ukiwa unielewe nitakuacha uangamie. Sibishane na mtu mimi kuhusu Kristo kwa maneno yangu pekee. Nachukua Biblia, alafu tunaambia tusome hapa. Tusome hapa. Hujanielewa nakwambia basi. Nimekatazwa mashindano kuhusu neno. Sishindani na mtu kwenye neno.
Amen.
Naacha likuhukumu mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
No matter you come to me as a professor, unakuja kwangu kama, haijalishi unakuja kama professor, mimi nitakusikiliza kama professor, alafu nitakwambia yuko professor ambaye anaitwa Yesu anaishi ndani yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Akiwemo ndani Yesu ndani yako hutaogopa chochote. Unakuwa jasiri kama simba. 21. Lakini haya yote watayatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingelikuja na kusema nao, wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Kuna dhambi sio ya uzinzi tu na uasherati, sio ya uchawi na uganga na fitina. Kuna dhambi ya kukataa kile ambacho Yesu anasema na wewe kupitia madhabahu ya mtumishi wake. Hiyo ni dhambi. Dhambi.
Yesu asifiwe. Kuna mahali wanajaribu kukumbuka na kumbuka watu ambao Yesu aliwahudumia katika madhabahu yake hii, alafu wanachoendelea kukiongea huko nje na kukifanya. Kuna wakati namwambia Mungu warehemu, lakini pia kabla hujawatwaa, kutana nao, kutana nao ili wapone, kutana nao ili wapone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize, atakumbuka labda mke wangu, kuna kipindi nilizuia kupokea sadaka ya aina yote madhabahuni. Nikasema sitaki kuona sadaka yote kanisani. Mtakuja, mtasali, mtaondoka. Mtakula, mtakunywa. Alafu msiulize imetoka wapi. Na bahati nzuri nimepata mke anayenielewa. Anambia mama, wamekuja watu wangapi?
Amen.
40. Wanywe chai, wanywe kahawa, waondoke. Kwa nini? Kuna upuuzi nilikuwa nauona kwenye kanisa. Walizani Alisa anaishi kwa hizo hicho kikapu hapo. Mimi siishi.
Amen.
Huyu kijana amekuja karibu anakaa na mimi Frank, kuna wakati ananishangaa. Anambia baba, lakini kuna hii ambayo uchukua nayo tembea nayo mfukoni, usitembee bila hela. Huyu hapa. Anambia haina shida. Niache. Najiza poto tutaka sadaka. Kuna kipindi nitafanya mzunguko hapa kila Jumapili moja, ambia fulani njoo kae hesabu sadaka. Alafu tugawie matumizi yake kwa mwezi. Tuone ili jengo linaisha vipi. Alafu ujifunze ili hayo maneno unayoweka kwenye midomo yenu ya kishetani. Nilistopisha sadaka kanisani. Ni hapa mko wachache, kwa naingia kwenye mkesha watu 40 na kuendelea uko mbele. Wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi wanakuja. Kimaliza hapo naambia wanywe chai na mikate. Hawajui imetoka wapi. Mwambie mke wangu wako wangapi? Tununue mikate ya kutosha na chai. Wanywe, wakimaliza kuondoka. Wengine wanakuambia hatuna nauli, wape na nauli warudi. Sadaka sitaki kuona hapo. Lakini siku moja Yesu akanichukua akanionya, akasema na waua mmoja baada ya mwingine. Pokea sadaka zao.
Amen.
Waambie walete sadaka. Kanisa lisilotoa sadaka limekufa na watu wake wamekufa, wanaishi gizani.
Amen.
Ndio nikasema walete. Siku moja tukafanya maombi ya utakaso, ya ukombozi. Kanisa lilijaa watu wa kanisani wanaosali pale, na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwenye kituo fulani cha redio, watu walikuja kutoka makanisa mengine. Kanisa lilikuwa moja kule Dar es Salaam lilijaa. Tukaambiwa, tukafika wakati wa kutoa sadaka. Kila mtu akapewa, sisi tunaweka bahasha, kila mtu apewe bahasha yake aweke anachoguswa na Mungu. Kama nisingelitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingelikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kuchukia. Pale zinapoonekana ishara na miujiza ya kweli, maana yake Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo amejidhihirisha kwao. Kwa hiyo wanamkataa kuhani, wanamkataa mtume, wanamkataa nabii, wanamkataa mwalimu, wanamkataa mchungaji, mwinjilisti. Lakini ilitimia lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami. Walinichukia bure. Siachi kuwaombea.
Amen.
Sitafurahi wakifa katika dhambi na uovu wao. Kumbe zile kazi ambazo Yesu ametenda kupitia madhabahu yake zinamuonyesha Yesu yuko pale na Mungu Baba yuko pale, alafu bado wanamkataa. Mtatangatanga katika njia mbili mpaka lini? Kuna mahali madhabahu hii haitapokea takataka yote inayokuja huku. Maiti ikizama baharini au kwenye mto, lazima ielee itupwe pembeni. Kwa hiyo kuna watu wanakuja wakiwa maiti humo ndani. Maiti itatupwa nje. Hiyo miili iliyokufa ambayo inajidanganya iko hai itatapikwa. Nazungumza katika jina la Yesu.
Amen.
Sitapiga kelele. Kuna mahali atakaponiambia mwambie toka, namwambia toka. Kuna Kuna mahali yeye mwenyewe atawatoa kwa nguvu zake.
Amen. Amen.
Na hii inawezekana. Najua jinsi ya kukaa katika hilo eneo. Najua. Akiniambia Alista, mimi nitawashughulikia mwenyewe. Nafanya.
Amen.
Namwachia afanye. Kuna mtu anasema katupigia simu ananiambia tulikuwa hospitali fulani kubwa. Mtu mmoja akaniambia kuna mtumishi anahubiri, sijaamini kama leo tuna watumishi kama huyu. Akamuuliza ni nani? Nimemkuta kwenye mtandao. Akasema naomba nimuone. Akaona asali hapa. Au asali hapa, lakini wanakujaga service garage. Sawa. Akasema huyu tunamfahamu vizuri. Mungu amemtumia kwa msaada kwetu sana. Huyu kanisa lao liko wapi? Kanisa lake liko wapi? Nataka tukasali. Akamwambia, akamwelekeza. Sasa nitafurahi kama akija akute sisi humu ndani tunapendana.
Amen.
Sio tunasigana.
Amen.
Sio tunafuana nguo. Sio tunakumbuka makovu na mabaya yaliyopita na madhaifu tulionayo.
Amen.
Sisi, nazungumza na mtu anayenisikiliza popote alipo, Gombo, ole wako wewe utakayeinua ulimi wako na kusema kinyume cha madhabahu hii.
Amen.
Si kwamba tumekamilika. Sasa kama huyu baba alisema kwenye madhabahu ni mbaya, unafuata nini hapo? Huwezi kupokea chochote ujue.
Amen.
Upokei chochote. Si unanielewa?
Amen.
Kama yule ambaye amebeba maono katika hilo kanisa, wewe unajua madhaifu yake na wewe hauna dhaifu hata moja. Endelea kumpiga mawe. Lakini nauliza, unapokea nini? Ni afadhali tu kukaa kijiweni kama wengine, ama ukatafuta baba mwingine wa kufikia ambaye anaweza kukusaidia. Alista alipanda, yuko atakayemwagilia. Nenda sehemu ukamwagilie ukue. Yesu akukuze. Hapa sio mahali pako, kwa sababu unapoteza muda tu. Naongea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu tukiweka kamera, tukiweka nani screen hapa takatifu, onyesha moyo wa kila mmoja aliyekuwa hapa. Mimi nafikiri kwenye hivyo viti hapo watabakia watoto tu. Hapa watabakia watoto tu. Watu wazima wote watatoka, kila mtu na njia yake.
Amen.
Alafu pengine wasirudi tena kwa sababu wanajiona pale. Kwenye mioyo kumejaa nini? Husda, wivu, kijicho, fitina, hukumu, mateto, masengenyo. Ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu ndio maana uko hivyo. Lakini pia ndio maana pia hata baraka haziji kwenu. Haziwezi kuja baraka kama chanzo cha baraka ambacho Mungu anamtumia mtu wake mnakisema vibaya, haiko. Umeona huyu kaleta hii asali hapa, lakini ni mtoto wa kanisa hili. Shilingi ngapi mimi sijui, na sitaki nijue, lakini Mungu ambariki.
Amen.
Kwa nini analeta huko na sipeleke kanisani kwa Mungu? Kanisa mimi sitegemea angelipeleka kanisa la Dar es Salaam, kwa nini kaleta hapa? Kule kanisa la Dar es Salaam ni kanisa lingine. Nitakapokwenda kule ndio litarudi. Yaani leo naenda kule litarudi.
Amen.
Hawawezi, watatoka. Siogopi yani. Wanasema Galista ni mbabe, sijui nini, dikteta la jamhuri. Naambia kama niko nje ya neno la Mungu sawa, lakini kama niko ndani, nini maana ya kuwa mchungaji?
Amen.
Hii ni mbaya. Tena nini maana ya kuwa mwangalizi? Hii sio. Hii sio. Kwa mfano, utaniambia mke wangu, kwenu kuna asili ya Wachina? Kwa sababu mimi sio Mchina, wewe sio Mchina. Huyu mtoto wa Kichina katoka wapi kwenye kitanda hichi? Oh, kitanda kizaa haramu. Huo msamiati wapelekeni wengine huko. Oh, mimi mama yangu, bibi yangu alikuwaga Mchina. Mimi nataka niulize huyu mtoto wa Kichina kwenye kitanda chetu katoka wapi? Au huko ulipoenda kujifungua huko leba huko ulizidiwa na maumivu wakakubadilishia katoto ukaja naishi. Niambie vizuri. Huyu mtoto wa Kichina katoka wapi? Oh, unajua sisi kwetu kuna weupe weupe watu nikamwambia, mimi nataka uniambie tu. Kwetu sisi hakuna Mchina hata mmoja. Sana sana huko kwetu utakuta Wasambaa, utakuta Wamasai, utakuta Wachaga, haina shida. Tuko mle mle. Lakini huyu Mchina katoka wapi? Alafu unasema baba yetu ni mmoja. Wapi? Kwa hiyo sitaruhusu. Niko tayari kuambia nje libaki tupu.
Nitahubiria viti vilivyo kule ndani mpaka Yesu atakapoleta watu wa kwake wa kweli ambao tutaambatana katika Kristo. Hey, sio unanielewa? Kuna mfumo na utaratibu ambao Yesu amenipa kufanya. TAG sio AGT, viko vitu vili tofauti, ndio maana ilitoka mgawanyiko. CAG sio TAG, ndio maana zilitoka tofauti. Full Gospel ni ya kwake, Mungu amempa askofu mkuu pale Zakaria Kakobe, atatoa hesabu na wale watu wanaowachunga pale. BCC ina Sylvester Gamanywa, atajibu kile anacholisha kwa sababu alipewa andiko linalosimamia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Atajua lipi ambalo linawezekana kwa Mungu. Atatoa hesabu, je, ndicho anachokifundisha ama nje hapo? Kila kanisa na askofu wake na kiongozi wake na baba maono watatoa hesabu. Elia sio Elisha, Elia sio Musa, Musa sio Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna vitu walifanana, walitoka kwenye maelfu, lakini kuna vitu ambavyo Musa alishindwa kumalizia, Joshua akaja akamalizia. Kuna vitu ambavyo Elia hakumaliza, Elisha alikuja kumaliza. Kwa hiyo mimi Alisa siwezi kuwa Fernando. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yangu Fernando, my beloved brother, na mheshimu na piga saluti kwake. Siwezi kuwa yeye kila kitu, lakini ameweza kuwa msaada kwenye maisha yangu ya kiroho. Na kila siku namwambia, ukiniona nimeinuliwa ni wewe, ukiona nimeanguka ni mimi. Unaona ilivyo tofauti. Huwa namfuata naambia, brother Fernando, wewe ni zaidi ya kaka yangu, umenifundisha neno la Mungu lisilogoshiwa. Ukiona nimefanya ujinga au dhambi ni mimi. Ukiona nimefanya jambo zuri watu wakanisifia na kuinuliwa ni wewe. Sioni mabaya kwake, naona mazuri tu. Ni mwalimu wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo pia nimetoka la Kiinjili la Kilutheri, sithubutu kusema ubaya. Kuna nimetoka pale na neno. Hayo mengine watabeba wenyewe. Na mpaka kesho ninafanya kazi na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamhubiri Yesu wa kweli, Yesu wa Nazareti, Yesu aliyenitoa kwenye maisha fulani na bado anasema anazidi kunisogeza karibu naye, karibu naye na karibu naye, karibu naye. Nataka nijue Yesu,